Karibu sana ndugu mtazamaji, karibu sana mwanajamii, Tanzania mwenzetu, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Karibuni sana katika kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu. Jorem Trading Company inatuletea kipindi hiki kwa lengo la kutoa elimu inahusiana na masuala ya bahari, tunasema maritime safety and security. Lengo kubwa kwamba jamii kwa ujumla ipate uelewa jinsi namna gani ya kujiokoa, namna gani ya kutokea ajali, lakini pia inazungumzia juu ya blue economy, uchumi wa bahari. Lakini isitoshe pia tumeingia deep zaidi kuweza kutoa elimu tosha kwa wanajamii kwa ujumla. Leo hii Jorem Trading Company tumekuandalia kipindi bora safi na mada pendwa sana inaitwa Helms Orders. Kwa wale wanaofanya kazi melini ama vyombo mbalimbali vinavyoelea baharini, kuna kuwa na orders ambazo tunapeana kuweza kupeana taarifa kipindi cha kufunga meli ama kufungua meli, ili tuweze kufungua meli yetu salama ama kuiondoa meli yetu ama kuifunga meli yetu bandarini salama. Hii Helms Orders inawasaidia nini basi? Inawasaidia kuweza kupeana taarifa baina ya captain wa meli ama nahodha wa chombo wakihusika pamoja na yule mshika usukani. Lakini itoshi pia hata pilot wa meli anapoingiza meli bandarini anatumia pia Helms Orders. Kwa hiyo hii itawasaidia pia wale mabaharia wa kawaida ambao washika usukani, itawasaidia kuwakumbusha, lakini isitoshe hata maofisa pia itawasaidia pia kuwakumbusha namna gani ama jinsi gani ya kuweza kutoa hizi Helms Orders. Lengo kubwa tunasema kwamba usalama kwanza, kitu ambacho tunakiangalia katika Jorem Trading Company. Kwa hivyo basi tunasema karibuni sana katika kipindi chetu bora na pendwa kuweza kujifunza zaidi na zaidi na zaidi. Haya yote pia yanapatikana unapoenda kusoma chuoni kwako ama katika chuo cha marine chochote duniani. Kwa Tanzania hapa katika chuo cha bahari Dar es Salaam Maritime Institute wanafundisha kozi hizo, pia utapata kujifunza hizo Helms Orders. Kwa wale sio kuwa mabaharia ama sio wafanyakazi wa meli, itawasaidia pia kujua ni namna gani basi hivi vyombo vinavyowasiliana pindi wanapofunga ama wanapotoka bandarini au wanapoingia kwenye chale, itawasaidia pia kuweza kujua namna gani na kuweza kutaka kujifunza zaidi. Tunasema asante sana, karibu sana, utakuwa nami Captain Josiah Mwakibuja nikiwa mfanyakazi wa Jorem Trading Company, naweza kutoa elimu ya Helms Orders. Karibu sana, ila usisahau kubonyeza subscribe na alama ya kengele ili uweze kupata vipindi vyetu mara kwa mara. Karibu sana ndugu mtazamaji. AB qualified, unaposikia AB qualified ama Able Seafarer qualified, ni yule ambaye anayeweza kushika usukani katika hali yoyote ile, hali ya bahari kuchafuka, hali ya bahari kuwa tulivu, hali ya upepo mkali, huyo ndio AB qualified ama AB competent. Hivyo basi unapofikia level hiyo unapewa cheti kinaitwa rating formally part of navigation watch, lakini ndani yake utafundishwa hizo Helms Orders. Kwa hiyo AB qualified ama mshika usukani ambaye ni competent ni yule ambaye ana uwezo wa kushika usukani katika hali yoyote. Karibu sana tujifunze na namna gani ya kupokea ama kutoa oda za kushika usukani. Karibu sana katika kipindi chetu wa Safiri Salama na Merikebu. Kumbuka kinapatikana katika YouTube, katika Facebook, Twitter na Instagram. Karibu. Hii mada inawasaidia mabaharia kwa wale ma ABs hata na maofficers, ili inawasaidia kipindi ambacho waendesha chombo wanapofanya manova ama wanapoingia bandarini ama kutoka, kuweza kuwasiliana baina ya yule officer ama captain wa meli ama pilot pamoja na AB anayeshika usukani kuweza kuingiza meli salama ama kutoa meli salama. Mada ya leo inahusiana na kitu kinaitwa Helms Orders. Orders zinazotolewa na usukani baina ya nahodha pamoja na AB. Katika kipindi chetu cha Helms Orders utaona hapa tumeanza na order, repeat, action and reply. Order ni yule ambaye anatoa order ambaye ni master ama ni captain, anasema atakwambia port 10. Atakwambia port 10, utachukua usukani wako utaupeleka na radar indicator isome port 10. Repeat, utapewa order AB ama mshika usukani, utapoambiwa port 10, utarepeat ile order na kusema port 10 sir. Utaposema port 10 sir, maana yake nini? Maana yake itaonekana kwamba ulichoambiwa umekielewa, kwa unakirudia vile vile, ina yeye alikwambia anajua kwamba kweli amekuelewa. Sasa action, tendo ni nini sasa? Tendo utaturn the wheel, the ladder indicator to reach port 10, kwamba utachukua usukani wako wewe utauzungusha mpaka ile radar indicator yako itasoma port 10. Baada ya kufanya hivyo utajibu sasa tena the wheel is port 10 sir. Maana yake kwamba utaporudia ile order anajua kwamba kweli kile kitendo alichokifanya kwamba kiko port 10 Ikiwa katika port 10. Lengo ni nini basi? Utafanya vile yeye atajua kwamba ile action aliyoifanya imekwenda port 10. Kwa hiyo ni rahisi kama ulienda tofauti, anajua kwamba kwenda tofauti, anaweza kukupa order nyingine. Hiyo ndio maana ya kujibishana, tunasema helms orders. Lakini anaweza akakupa tena order starboard 10. Wewe mshika usukani utasema starboard 10 sir. Utapo repeat ile order kwa kusema starboard 10 sir, utafanya action. Utachukua usukani wako utauzungusha, utaupeleka mpaka starboard 10. Utapeleka starboard 10 kwenye action, utamwambia sasa kwamba the wheel now is starboard 10 sir, kwamba anajua okay kwamba lile tendo lilompa la starboard 10 alipeleka usukani starboard 10 na sasa hivi uko starboard 10. Kwa hiyo anajua sasa kama uko starboard 10 nini kifuate, anajua kwamba ni nini kifanye. Atakuja tena anaweza kukwambia amidship. Atapokuambia amidship, utamjibu amidship sir. Yeye atasema okay. Baada ya kupokea utakuja action. Utapeleka usukani wako mpaka kwenye radar indicator itasoma 0. Itaposoma 0 kwenye radar indicator, meli yako itakuwa amidship. Ikishafika hapo utamwambia the wheel now is amidship sir. Utamwambia usukani wangu sasa hivi uko amidship, ajua kwamba huo sasa hivi usukani uko katika amidship sir, kwamba uko kwenye unasoma kwenye radar indicator inasoma 0. Okay. Tunasema unapewa order hard starboard. Hard starboard utarepeat the order. Utarepeat ile order kusema hard starboard, hard starboard sir. Sasa baada ya kurepeat ile order, action ni nini sasa? Utapeleka usukani wako mpaka radar indicator isome maximum degree 35 degrees hard starboard. Upande wa hard starboard isome degree 35 upande wa starboard side. Baada ya hapo utarepeat order, utamwambia the wheel now is hard starboard sir. Pale ofisa wako wa zamu ama captain wa chombo atajua kwamba sasa meli yangu iko hard starboard. Haitoshi, atakupa order nyingine, anaweza akakwambia is 5. Atapokuambia is 5, utamjibu is 5 sir. Is 5 maana yake nini? Maana yake pale ulipo unatakiwa upunguze degree 5. It means utoe degree 5 kwa maana nyingine. Sasa ukishafanya hivyo maana yake nini? Kama ulikuwa kwenye port 10 uta is 5, utakwenda maana yake moja kwa moja ukichukua degree 10 ukatoa 5, maana yake ume is 5, itakuwa kwenye port 5 tena. Kwa maana yake sasa utamwambia the wheel now is eased to 5 sir. Hiyo ni cha msingi kufahamu nini maana ya ease. Unataka ufanye kitu gani? Atakupa order nyingine, steer course 305. Steer course 305. Utarepeat the order, utamwambia steer course 305. Maana yake ni utakwenda kuangalia compass yako. Utasteer compass yako kwenye degree itasoma 305. Hiyo ni action. Baada ya hapo utajibu, utareply the order, utamwambia the ship is steering on course 305, kwamba meli yangu sasa hivi na steer course yangu inasoma 305. Atakwambia okay, steady. Atakwambia steady, atakwambia utamjibu steady sir. Action manake steady, utabakia na ile course ambayo unaosteer. Utamwambia the ship is steady on course 00. Sasa hapo utaangalia meli yako ilipokuwa steady, ulipoituliza usukani wako ulikuwa inasoma course ngapi? Kama ilisoma 200 utamwambia the ship now is steady on course 200 sawa. Au ili steady katika course 090 utamwambia the ship now is steady on course 090. Kwa hivyo ni vitu vya msingi sana kama captain wa chombo, kama pilot na wale ABs mnapokuwa mnawasiliana kipindi cha manuva, mnafanya manuva ya meli ili kuweza kufikisha chombo chetu kwa usalama bandarini ama kukitoa bandarini kwa usalama. Vitu vya msingi basi kuvifahamu ni nini? Cha msingi ufahamu unapoambiwa port 10 ama port 5 wapi uelekee radar indicator yako, ama unapoambiwa starboard 5 ama starboard 10 ujue nini unatakiwa ukifanye. Lakini cha msingi kingine urepeat the order, kwamba ili nijue kwamba umenielewa nilichokwambia lazima urepeat ile order. Na cha tatu, baada ya kufanya ile action yako lazima uniambie kwamba umekifanya nini pale. Cha msingi kingine cha kuona gundua ufahamu nini maana amidship. Napoambiwa order, napopewa amidship maana yake ni nini? AB wa zamu ama AB ambayo kwenye usukani ama mshika usukani, utapoambiwa amidship ujue nini maana amidship. Utapoambiwa hard starboard ujue nini maana ya hard starboard. Utapoambiwa is 5 ujue nini maana ya is 5. Utapoambiwa steer course 300 ujue nini unatakiwa ukifanye. Kwa hii yote Inakusaidia wewe kuweza kufikisha ama kufanya kazi kwa usalama na kuweza kufunga chombo chetu kwa usalama. Kozi hizi kwa wale wanaosoma rating form ni part of navigation watch, wanakutana nacho kipande hiki watafundishwa, lakini sio tu kwa hao, hata maofisa pia wanafundishwa kwa lengo la kukumbushwa kuweza kujua jinsi ya kuweza kufanya mawasiliano, kuhakikisha kwamba chombo kinafungwa katika hali ya usalama. Asante, karibu sana Jorem Trading Company na kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu. Shukrani. Port 10, sir. The will now port 10, sir. Ship. Ship, sir. The will now the ship, sir. Starboard 10. Starboard 10, sir. The will now mid starboard 10, sir. Hard starboard. Hard starboard, sir. The will now starboard, sir.